Wapalilie, waongeze mbolea, kwa sababu matunda bado yatakuja kuwa na bei kubwa sana tunavyoelekea kwenye mavuno. Lakini pia sisi kama Shikamoo Parachichi tumeamua kuboresha kampuni yetu, kwanza kwa kuajiri vijana waliobobea kwenye kilimo cha parachichi kutoka kwenye makampuni mbalimbali yanayosifika kitaifa na kimataifa. Tunao vijana hapa sasa ma field managers ambao wao kazi yao itakuwa ni kushinda kwa wakulima, kuwashauri wakulima jinsi ya kulima kilimo bora, kuwashauri wakulima jinsi ya kutunza miti ili hatimaye ije iwape mazao mengi na bora. Tuna vijana wawili, siwezi kuwataja wametoka kwenye makampuni gani, lakini tayari wako field kila siku wanakwenda vijijini kwenda kuzungumza na wakulima kwa maana ya kuwapa ushauri mbalimbali kwa ajili ya kuboresha kilimo cha parachichi ili kiweze kuleta tija kubwa kwa wakulima wetu. Sambamba na hilo, sisi tumejipanga vizuri pamoja na kupitia changamoto nyingi sana mwaka jana kutokana na soko na vitu vingi, yako mapungufu, lakini pia yako maeneo ambayo tulifanya vizuri, maeneo ambayo tulifanya vibaya tumekwenda kukaa kama bodi ya kampuni pamoja na management, tumeona wapi tuliteleza, wapi tulikwama, kwa sababu sisi kama kampuni tunaamini bila mkulima sisi hatupo. Tunapenda kumpa sana kipaumbele mkulima ili kesho na kesho kutwa tukirudi kwake tuweze kupokelewa. Yako makampuni siwezi kuyataja hapa, yanadaiwa mabilioni ya pesa kwa wakulima. Hey, serikali inajua na wakulima wanajua, lakini sisi tumefunga msimu 2022 hatudaiwa hata shilingi 100 kwa wakulima. Na kama kuna mkulima mpaka sasa anatudai sisi kama kampuni, aende kituo chochote cha polisi, aende ofisi yoyote ya serikali, au aje kwenye kampuni, kwa sababu mimi naweza nikawa nasema kama mkurugenzi kwamba sidaiwi, kumbe vijana wangu wameficha madeni huko pembeni. Lakini nilishatangaza kwamba kama kuna watu wanadai waje ofisini tuweze kumalizana nao. Bahati njema tuliwapata wawili meneja. Kuna mmoja alikuwa anadai laki kama na nusu, kuna watu wasio waaminifu hawakufikisha. Kuna mmoja alikuwa anadai kama 40,000, walifika tuliwalipa. Bado nasema kama kuna mkulima hakulipa na kampuni ya Shikamoo Parachichi aje ofisini ili ofisi ikijiridhisha tuweze kumpa hayo malipo yake. Na endelea kusisitiza kwamba sisi tunapenda sana kuheshimu wakulima wetu, tunawapenda wakulima kwa sababu ndio wanatufanya tuitwe Shikamoo Parachichi, kwa sababu bila matunda sisi tutakuwa hatupo. Kwa hiyo tunawakaribisha, lakini pia tunafanya kazi ya kuotesha miche bora ya kisasa, miche bora yenye kiwango. Tunaposema miche yenye kiwango, tunazingatia vitu vingi. Kuna uchanganyaji wa mbolea, aina ya mbolea, aina ya kikonyo, peke ulilotumia. Mche bora una prosesi nyingi. Kwa hiyo pia tuna supply miche, miche inapatikana Itulike kwenye ofisi za Shikamoo Parachichi, kule nyumbani Kitaluni, lakini pia na hapa kwenye ofisi ya Shikamoo Parachichi, kwa maana hii iliyopo karibu na benki ya NMB na TANESCO Njombe, ndio tulipo sisi ofisi kuu ya Shikamoo Parachichi. Miche pia inapatikana hapa. Wakulima wafike, tuzungumze, waweze kupata miche, waende wakaipande kwa manufaa ya kizazi chao na vizazi vingine vinavyokuja. Zaidi ya yote niseme heri ya Christmas, nawatakia kila la heri kwenye huu mwaka mpya unaokuja wa 2023, ukawe na mafanikio, watu wakachape kazi. Hakuna mafanikio nje ya kuchapa kazi. Kwa hiyo bado nahamasisha wana Njombe wachape kazi ili tuweze kubadilisha maisha ya mkoa wetu na maisha yetu binafsi pamoja na familia zetu.